Mheshimiwa Ongera, tumeona ukigusa mpira watu wanahisi kama wamemwona Edgar Davids.
Hersi Saidi anajaribu
Shukran.
Ni kweli wanakufananisha na Edgar Davids hapa mjini
kudhihirisha kwamba yeye mbali na kuwa kiongozi,
Sasa haya yabaki kuwa ya
au?
lakini pia soka analifahamu, na hilo amekuwa
mashabiki, lakini mimi nimetimiza wajibu wangu kama mchezaji. Ndio.
Sawa, kinamaanisha nini hiki kucheza na mbunge wa Simba na Yanga hasa siku ya leo?
akilidhihirisha mara nyingi tu. Bado mpira sasa uko kwenye umiliki wa Yanga,
Simba na Yanga siku zote pale bungeni tumekuwa tuna mashindano kwa miaka mingi iliyopita, na tumekuwa tukifanya hivi kwa ajili ya kuchangia shughuli za kijamii, lakini ilipotea hapa katikati. Kwa tunawashukuru Benki ya Azania kwa kuirudisha.
na anaarifiwa hapa kwamba Imani Kajula naye alipaswa kuwepo hapa ili kuweka mzani sawa kama ambavyo Hersi Saidi yuko hapa.
Lengo letu kubwa ni kutuweka pamoja, lakini vile vile kuchangamsha ushindani wetu uliopo kati ya Simba na Yanga, na hii imekuwa ikisaidia sana kwa sababu pia ni sehemu yetu ya kujenga afya na kujenga miili.
Unaona
Kwa kwetu sisi ni jambo zuri, jambo jema sana, tumefurahi kuwepo hapa siku ya leo.
Michezo inaendelea. Wakati football inaendelea, huku volleyball wanawake inamalizikia, tunaingia basket wanawake, na baada ya basket mchezo wa mwisho upande wa michezo ya mipira mikono itakuwa ni netball.
Mnakutana na waheshimiwa wabunge, lakini tumeona pia Young Africans wao kwa upande wao wamekuwa wamechangamka zaidi, creativity imekuwa kubwa hasa kwenye upande wa kuwasajili wanachama, lakini pia viongozi wao tumeona wamefika hapa.
Na immediate baada ya football tunaingia kamba, mchezo
Unawezaje ukazungumzaje hiki inamaanisha nini hasa kwa hizi timu kuweza kupata vitu vya ziada kutoka kwa waheshimiwa?
Jumi sasa penyeza mpira kule, mtafuta Festo
wa mwisho.
Kwanza ni heshima kubwa sana kuwa na kamati ya utendaji ya Yanga hapa, lakini vile timu ya Yanga ya usajili wenyewe wako hapa.
Sanga kule, anakimbilia yule nani yule mruka nani Chege yule mfungaji wa bao lile, wekwa chini pale, lakini bado ngoma ni nzuri tu kwenye umiliki wao Simba tena.
Kwa hiyo wametupa heshima kubwa sana kama timu ya Yanga bungeni, na tumejisikia faraja sana kwa sababu wameonyesha kujali na kuthamini, kwa sababu katika hali ya kawaida tunajua wana majukumu mengi sana, lakini kutupa nafasi kwa tumekuwa ni heshima kubwa sana.
Akataa King Ali King pale, mtaalamu wa dimba la kati Hersi Saidi sasa tafanya nini?
Unawaambia nini sasa wanachama wa Yanga ambao walipaswa kuweza kufika hapa na kuweza kujisajili kama wanachama?
Penyeza mpira moja kule, inakwenda kule,
Kwanza kabisa ni kuendelea kuwaomba wale ambao bado hawajajisajili waendelee kujisajili, lakini vile vile waendelee kuiunga mkono timu yao, kwa sababu timu kama hivyo mnavyoiona wanafanya vizuri hivi sasa, usajili wamesajili vizuri, tunaamini katika ligi itakapoanza hapa timu itafanya vizuri sana.
akimbia pale, lakini pale pale goalkeeper yule amefanya vyake pale. Wachezaji wa Simba wanakuwa wanaweka mtego ule wapotea, lakini mara nyingi sana wamekuwa wakishindwa kwenye jaribio lao hilo.
Kwa hiyo endelee kuiunga mkono, na njia pekee ni kama hii ambapo wameletewa huduma mpaka hapa ya usajili wa wanachama na kupewa kadi.
Hersi Saidi ni ameshajenga kibanda.
Kwa hiyo nilitegemea ningeona kundi kubwa zaidi la wanachama wa Yanga Dodoma kujitokeza kwa ajili ya kuichangamkia hiyo fursa.
Sawa mheshimiwa, kwa sababu pia tumekukuta hapa, kuna swala la uwanja wa Maruwe ambalo limekuwa ni gumzo sana. Wameonekana wachezaji wanaocheza kwenye uwanja ule wanatamani kuweza kukufikia kwa ajili ya kuweza kutaka kupata suluhu. Kuna mfereji unaopita pale katikati ya uwanja.
Anaingia sasa Maganga, jezi nambari 17 na Mkundi.
Inaonekana wamekuwa na wasiwasi kwamba ule uwanja mara baada ya mfereji kupita pale hawatoweza kucheza.
Haya,
Mheshimiwa Mkundi mara nyingi sana wakiwa dimbani hapa hatutaji sana waheshimiwa kwa sababu
Wewe kama mheshimiwa mbunge, labda limekufikia, na kama halijakufikia ni kipi ambacho unawaahidi
basket,
wanacheza. Naam.
wachezaji wa timu ile?
mchezo wa basket, mchezo wa basket sasa.
Hilo jambo, hii ni mara ya pili linatokea.
Tafadhali tunaomba wachezaji wa basket wafike uwanjani, mchezo uendelee.
Tulianza na mfereji wa pembeni na hivi sasa tuna mradi mkubwa wa Benki ya Dunia ambao lazima tufanye vyote viwili kwa wakati mmoja.
Basket upande wa wanawake, Simba na Yanga, timu iliyopo ni moja tu.
Maendeleo pia ni jambo muhimu sana, na pale kuna adha kubwa sana ya wananchi wa maji kujaa katika nyumba zao.
Naendelea kutangaza jamani, aliyeokota simu
Kwa hiyo wananchi waliomba tupate mfereji mkubwa ambao sisi tukwenda kuomba Benki ya Dunia.
Samsung simu yenye cover lake ni la pink, tafadhali aliyemhesabia mheshimiwa, tunaomba ailete, anaitafuta mheshimiwa.
Lakini vile vile pale kuna watoto ambao wanacheza. Kwa ambacho tutakiangalia pale kuzungumza na mkandarasi ni kwamba bomba ule mfereji utakapopita chini, hao vijana waendelee kucheza huko juu. Kwa ndio hali ambayo tunaendelea kuzungumza nao ili waweke mazingira hayo ili watoto wao tusiwapotezee vipaji vyao.
Naomba uilete kwangu, ipeleke kwa mtangazaji au muone mheshimiwa mwenyewe kama unayo.